Sasa mshikilizi wa rekodi ya mita 10,000 Beatrice Chebet na mshikilizi wa rekodi ya kilomita 10 Agnes Ngetich ni baadhi ya wanariadha ambao wamefuzu kushiriki mashindano ya dunia ya riadha katika mashindano ya kufuzu ya Kenya yanayofanyika ugani Ulinzi. Tuungane na mwanaspoti wetu Elijah Ouko atujuze zaidi kutoka uga wa Nyayo. Elijah.
Shukran sana Lois, tumekita kambi katika uga wa Ulinzi ambapo tunashuhudia raundi ya mchujo ya riadha ambapo Wakenya ambao watafuzu wataweza kushiriki katika mashindano ya dunia ya riadha yatakayofanyika mwezi wa Septemba huko mjini Tokyo. Kwa sasa tumeweza kuona wanawake kadhaa na wanaume kadhaa ambao wamefuzu kutoka katika mbio ya mita 10,000. Tumeweza kuona Janet Ngetich akishinda mbio hiyo na atakuwa na Agnes Ngetich ambaye ni mshikilizi rekodi ya kilomita 10 pamoja na mshikilizi wa rekodi ya mita 10 Beatrice Chebet. Lakini kwa sasa wacha nisemezane na Bernard Rotich ambaye ni mchambuzi wa riadha. Rotich, shukran sana, nimefurahi sana kukuona hapa katika uga wa Ulinzi. Na Rotich, katika mbio ya mita 3,000 ya urukaji viunzi ambayo ni mbio Kenya imekuwa ikishinda awali, lakini kwa hatujakuwa na mafanikio hivi majuzi, na lakini kikosi ambayo kimeweza kufuzu sio kikosi kibaya. Tuko na Edmond Serem, Simon Koech na Abraham Kibiwott. Waonaje kikosi?
Naam, asante sana mwenzangu. Tuko na team ambayo naweza sema ni strong, na yale mambo ambayo wanafaa kufanya saa hizi ni mazoezi na kujitayarisha ili waweze kupigana na wale wenzetu ama wale wengine ambao kina Kali ambao tumeona wamekuwa wakitutatiza kwa miaka miwili mitatu ambayo yamepita. So ukiangalia mwanariadha kama Abraham Kibiwott, mzoefu wa mbio hizi, yuko na bronze kutoka Olympics, na labda akienda World Championships labda anapanga kufanya jambo fulani. So ukiangalia timu ambayo imechaguliwa, Edmond Serem ni ako na medali ya gold kwenye under 20 ambaye alishinda mwaka uliopita. So hawa ni vijana ambao wanakuja sasa kuchukua nafasi ya kina Kemboi. Tuliona kina Kemboi waliweza kukimbia vyema wakaanza kupata medali, lakini sasa kumekuwa na gap ambao wamekuja labda wakati Conseslus alipotea ndio sasa tumeanza kuumia hivi, lakini ni vijana ambao tuko na matumaini nao kwao. Kijana yule Edmond ameweza kukimbia mbio kadhaa za inaitwa Diamond League, na tunaona tuko na opportunity nzuri ya kupata medals tena kupitia hawa vijana. Simon pia Koech ambaye yuko kwa kikundi hiki pia alikuwa na bronze kwenye under 20 mwaka 2021 ambayo ilifanyika hapa jijini Nairobi. So tuko na kikosi ambao labda wakifanya ile inaitwa training kabisa ya kutosha, watafanya kitu nzuri kule Tokyo.
Na kwa hiyo katika hiyo, wacha tukimalizia katika hiyo mbio ya mita 10,000 tuko na Beatrice Chebet, Agnes Ngetich. Waona kama Kenya inaweza pata medali mbili hapo?
Naweza mita 10,000 tuko na wanariadha wazuri sana. Ukiangalia Janet Chepngetich ni African champion na ana train kule Keringet Nakuru. Tuko na Agnes Chebet Ngetich ambaye ni world record holder kilomita 10. Tuko na Beatrice Chebet ambaye ni world record holder kwa hiyo event yake ya 10,000. Na ni wanariadha ambao wamechipuka pia, wanajaribu kuchukua ile nafasi ambayo kina Vivian waliacha. So tuna nini ya medali, tuko na chance ya kupata medals kupitia mbio hii ya mita 10,000.
Haya, shukran sana. Kama unavyosikia hapo kutoka Rotich, Rotich anatueleza kuwa tuko na matumaini ya kupata medali katika mbio ya mita 10,000. Agnes Ngetich ambaye ni mshikilizi wa rekodi ya kilomita 10 kwenye barabara. So tutaweza kukujuza baadaye kuhusu nani ambaye pia ataweza kuungana na kina Agnes Ngetich na Beatrice Chebet. Kwa sasa wacha nirudishe kwako Lois.
Asante sana wanaspoti Elijah Ouko na Bernard Rotich kwa kutupa taswira kamili kutoka uga wa Ulinzi.